Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mgombea wa kwanza kabisa ambaye leo tutamzungumzia ni Tundu Lisu, ambaye namba za nyota yake ni namba 9. Naomba muwe makini na haya mambo ni mazito, sio mambo ya mzaha. Hatujawaita kwa ajili ya kufanya mchezo, tumewaita kwa ajili ya vitu muhimu. Na mandhari wanataka kuliongoza taifa hili, ni lazima wajadiliwe, ni lazima nyota zao tuzijadili, ili tukishawapa watakaobahatika kupata, Watanzania wajue kwamba kiongozi wa dini Sharif Majini mwenye maono alishayazungumza haya katika baadhi ya mambo yake ambayo ameyaona. Huyu namba yake ni namba 9. Na mgombea wa pili ambaye kama atapitishwa na chama chake kuwa mgombea, Profesa Lipumba. Niliona baadhi ya watu wamemchukulia fomu, wamemjazia ili agombee. Namba yake ni namba 7. Naomba mzingatie hizi namba. Namba yake ni namba 7. Na mgombea wa tatu ambaye tayari ameshapitishwa na ndiye rais anayetawala sasa hivi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, namba yake ni namba 8. Naomba hizi namba mzishike, namba 8. Na mgombea wa tano ambaye wako katika mchakato, muda wowote kama Mungu akijalia atapitishwa, ni Mheshimiwa Bernard Membe, namba yake ni namba 5. Hizi namba tunaziweka kwa mpangilio mzuri. Tundu Lisu kama Tundu Lisu, nyota yake inasimama katika nge. Huyu anasimama, nyota yake ni nyota ya nge. Nyota ya nge ni nyota ya mapambano. Nyota ya nge ni nyota ya mapambano, lakini kwa namna moja ama nyingine ni nyota yenye machafuko pia. Kinyota ni nyota ya mapambano na ni nyota yenye machafuko pia. Mimi nazungumza kwa mujibu wa nyota. Akitokea mtaalamu mwingine naye azungumze anavyojua yeye, lakini yangu mimi nayoyaelezaga huwa yananyooka hivi, kwa sababu yapo natoa kwenye vitabu vizito vile vya kinyota vya makuhani wakuu duniani huko. Tunapomzungumzia Lipumba, nyota yake ni nyota ya samaki. Nyota ya samaki ni nyota ya kuyumbishwa, ni nyota ya kuyumba, ni nyota isiyokuwa na msimamo kama samaki mwenyewe alivyo ndani ya bahari. Tunapozungumzia nyota ya punda ambayo ni ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, ni nyota ya msimamo, ni nyota ya msimamo na nyota ya maamuzi. Tunapomzungumzia Membe, ni nyota pia ya msimamo na ni nyota ya maamuzi. Tukija katika mfumo wa kinamba ambalo ndo kusudio kubwa tunaliingia, tunapozungumzia namba 9, katika namba zote duniani namba ya mwisho ni namba 9 ambayo inaitwa kenda. Tunaposema kenda ndiyo namba ya mwisho kidunia, ni namba ya mwisho na ni namba ya mwisho katika maamuzi, na ni namba ambayo hainaga matumaini sana ya kimafanikio.